Matatizo hayanaga mwisho, leo wikiendi tunayapa tu likizo. Matatizo haya hayanaga mwisho, leo wikiendi tunayapa tu likizo. Shida nenda urudi Jumatatu, umwambie matatizo murudi Jumatatu. Leo wikiendi muniache kidogo. Matatizo urudi Jumatatu, umwambie stress tuonane Jumatatu. Leo wikiendi muniache kidogo. Oh, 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 oh. Munaonidai tuonane Jumatatu, baba mwenye nyumba tuonane Jumatatu, bosi usipige simu nitakuja Jumatatu. Leo wikiendi mi muniache kidogo. Kuna hela nimepata minataka nijibambe, nile nyama choma na kachumbali kwa mbali. Munaonidai tuonane Jumatatu. Luxury luxury pugu pugu kali yako, weekend bila hela. Weekend bila hela sawa shankingi bila dela. Weekend bila mbongo ni jogo bila koo. Matatizo ya hayanaga mwisho, leo wikiendi minayapa tu likizo. Oh, shida ndogo ndogo hazinaga mwisho, leo wikiendi minazipa tu likizo. Oh, shida nenda urudi Jumatatu, leo wikiendi muniache kidogo. Thank you.
E bwana, utamu unakuja, utamu unakata. Sisi tunafanya kile tunachokiweza kwa sababu uwezo unatosheleza, lakini pia tunafanya tofauti na wao. Karibu kwenye Dansi la Bongo, muziki bora kabisa wa Kiafrika kutoka nyumbani Tanzania, lakini pia kona zote za bara la Afrika. Karibu, jisikie huru kwa sababu kila siku sisi tunakuonyesha tu tunachokiweza tofauti na wao. Naitwa Golden Golden Journalist Solo Sankara, sura ya TV, sauti ya redio. Nikukaribishe uenjoy vizuri sana burudani, lakini pia maneno huwa kidogo, tunapata yale ambayo hukutegemea au huwezi kuyasikia sehemu nyingine. TBC2 Ujanjani HQ. Ehe, tunasema ya kijanja zaidi, tunapatikana vizuri sana Star Times. Kama unadishi channel namba 446, channel namba 102 kwa yule mwenye antena. Karibu tu enjoy, lakini vile vile mzigo huu wote unaokuta YouTube hashtag TBC2, utaandika Dansi la Bongo lake nitakutajia tutakuwa naye leo. Kwa hiyo uzuri ni kwamba kwenye social media zote tumeenea, Instagram pamoja na Facebook pale unatupata vizuri kama @TBC2 online. Karibu. Mimi nimekwambia usijisahaulishe, naitwa Golden Golden Journalist Solo Sankara. Hey, hey, sura ya TV, sauti ya redio ndani ya Taki. Niko na mimi sitaki nimtambulishe kwanza. Si umeona maajabu yake? Sasa ngoja tuone anavyojitambulisha jina lake yeye mwenyewe. Karibu sana bro.
Asante sana bwana. Mimi naitwa Leo Mkanyia.
Ndio, Mtoto Ndio.
Leo kama leo tu.
Yaani kama leo hii.
Ukiniita Leo is okay, lakini na prefer zaidi kuitwa Leo.
Leo. Ndio.
Yes.
Na labda kwa kuanza tu ulivyouliza maana ya jina lako uliambiwa inamaanisha siku hii au?
Na. No. Hii ni jina ambalo mimi nimelilisi kutoka kwa babu.
Ndio.
Kwa hiyo na sidhani kwamba ilikuwa inamaanisha kwamba leo, wala sio kama leo ni jina tu.
Ni jina.
Yes.
Okay.
Nafikiri lilikuwepo kabla ya leo si ya siku kuanza kutumika kama leo.
Bila shaka wewe ni mmoja kati ya wasanii au wanamuziki. Tukisema wasanii, wewe ni mwanamuziki kwa sababu ni full package ambao uko proud sana na kuwa Mwafrika.
Yes. Na sio tu niko proud kwa sababu hamna option zaidi.
Kwa hiyo unatumia ulichonacho vizuri.
Kabisa kabisa. Sio ndio, proud ni kitu ambacho unaweza kuwa proud na hii ama hii.
Na hii, okay.
Lakini African ni huwezi hamna chaguo.
Direct.
Kwa hiyo we Africans.
Okay.
Bas.
Umezaliwa kwenye muziki.
Naam.
Ulishawahi kujutia kuzaliwa kwenye muziki?
Huwezi kusema kujutia kwa sababu pengine bila sivyo usingezaliwa, sio? Kwa hiyo mzee ni mwanamuziki, Henry Mkanyia alikuwa sana Mlimani Park Orchestra DDC, na mpaka sasa bado anapiga muziki, isipokuwa tu kidogo kama kapumzika kidogo, mambo mengi.
Anaitwa Leo Mkanyia bwana, nimejaribu tu kumuuliza kwamba anajisikiaje kwa sababu angesema anajutia ningeshangaa sana kwa kile ambacho anakifanya kwenye muziki wetu. Lakini uzuri ni kwamba leo yeye baba yake alishapiga pale Mlimani Orchestra. Wenyewe wanasema Sikinde, sisi vijana hatujaikuta hiyo, tumeikuta mwishoni.
Sikinde, yeah.
Ndio.
Ipo, ipo, ipo.
Ipo na inafanya vizuri sana. Na sasa hivi wamefanya usajili mpya mpaka kijana mmoja ametoka Bongo Sasa juzi tu.
Ndio, ndio, ndio.
Hata miaka 20 sijui kama amefika.
Ndio, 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 ndio. Kwa hiyo ndio mambo yanaendelea.
Chombo ya baba hiyo.
Aha, aha.
Safi. Kwa hiyo huyu ni mmoja kati ya damu kabisa ya muziki, na baba bila shaka alikuwa anapiga chombo.
Yes, mzee alikuwa Ndio.
Na mpaka sasa anapiga chombo. Hakuwa naimba?
Hakuwa naimba kwa sababu ya sio kama tu alikuwa, sio kama hakuweza kuimba, lakini kulikuwa na watu ambao wako pale waimbaji tayari. Kwa huwezi kufanya kazi moja zaidi ya mbili.
Waimbaji, okay. Ndio.
Moja, huwezi kufanya kazi zaidi ya moja pale wakati band yenyewe mfumo wake ulikuwa watu wengi. Ilikuwa na watu kama zaidi ya 30 hivi. Sasa no way unaweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kitu ambacho tofauti na sasa hivi.
Wanasema
Sasa hivi lazima uimbe, lazima upige gitaa, lazima unajua, lazima ufanye kitu zaidi ya kimoja kama unataka kuwa kwenye market hii ya muziki. Otherwise kuna market nyingine ambayo unaimba tu peke yake na bila kupiga chombo na mambo yanaenda vizuri tu.
Kuna usemi unasema kwamba ukizaliwa sehemu labda kwa mainjinia ni rahisi sana kuwa injinia.
Ndio.
Ukizaliwa mama hotelia kufa na njaa ni ngumu. Yaani chakula kukikosa ni ngumu sana. Lakini kwa wasanii wengi ukizaliwa kwenye familia ya muziki inakuwa tofauti kidogo. Wazazi wengi huwa hawapendi watoto waingie kwenye sanaa.
Ni kweli.
Sasa hii wewe ni mtu mzima tayari pia una familia.
Aha, ndio.
Hii wewe unahisi inachagizwa na nini?
Hii kitu kikubwa ukiangalia kiundani ni namna ya wale ni namna ya wazee wetu wasanii ambao
Walipita.
wapo, lakini tuseme ni generation kabla yetu, mfumo wao jinsi walivyokuwa wanafanya kazi haikuwaruhusu kuwa na labda income strong, kuwa na vision ya moja kwa moja, kwa sababu upo kwenye kundi kama nilivyosema mwanzo lenye watu 30.
Okay.
Ngumu kuwa na vision yako binafsi au ngumu kuwa na kujua kesho yako inataka uende wapi, kwa sababu lazima kila kitu kiongelewe kwa pamoja, na mara nyingine kuna kupishana kwa hapa na pale. Alafu vile vile kama mnaenda kufanya kazi na nyinyi mpo 30, ngumu kuwa na income ambayo iko strong. Ndio maana hii ni moja kati ya sababu zilizowafanya watu wengi sana wawa discourage watoto wao kuingia kwenye muziki. Na hata sisi wakati tunazaliwa, mimi na kaka zangu tuliikuta hiyo kwa mzee, kwamba ai bwana, achana nayo, fanya vitu vingine, nini, vitu vya hapa na pale.
Naam.
Mpaka baadaye mzee alipokuja kushtuka kama mimi napiga gitaa, hey, ilichukua some years. Nafikiri na ilikuwa kama miaka 3 hivi hajajua kama mimi napiga.
Nilikuwa niko kama miaka, kwa sababu nianza kupiga gitaa na miaka kama 9.
Too young.
Yeah, baadaye nakumbuka niko kama darasa la 4 hivi. Ndio mzee akasema, "Hey man, wewe tangu unapiga gitaa?" Kaambia, "Ai, toka jana juu." Akasema, "La la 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 la, wewe sio jana. You have been playing.
Wewe unapiga muda mrefu.
Wewe unapiga muda mrefu." Kwa vitu kama hivyo ni yes.
Au sasa wewe kwa familia yako sasa itakuwaje? Unajua haiwezekani wote ikatokea wote wakawa mainjinia wote, na lazima kuna mmoja tu pengine inaweza ikatokea Mungu akampa kipaji kama cha kwako.
Ah, ndio kwa, yani kwa watoto wangu sasa.
Naam.
Watoto wangu kwanza kabisa wameshaanza kujifunza muziki.
Oho.
Ehe, binti wangu ana miaka 9, mwimbaji mzuri sana. Na kaka yake ana miaka 7, huyu drummer. Anapenda sana kupiga drums. Kwa bahati ama sijui mbaya ama nzuri, hamna anayekuwa interested na guitars. Ingawaje guitar zipo.
Ndio.
Kwa hiyo dogo anapenda drums, yupo kwenye drums mara nyingi na mama yake kamnunulia drums, kwa hiyo anapiga drums. Yes, ndo yani ana mwalimu, kwa hiyo mwalimu anakuja anamfundisha, ni vitu kama hivyo. Na yule mwanamke anaimba vizuri sana.
Kwa hiyo
Tangu muda, sio sasa hivi ameanza kama miaka alivyokuwa miaka 4 5, alikuwa tayari anaweza kuimba kwenye tune, kwenye key, ashuki, aimbi off, unajua ile. Na hata shuleni kwao anaimba.
Anaimba.
Anaimba, yes.
Oh.
Na kizuri hawa watoto wanaishi Kinshasa.
Okay.
Kwa hiyo bila shaka.
Kila mtu atakuwa ameelewa kwamba kule kuna nini. Lakini mimi niseme tu kwamba basi ifike wakati tuwaruhusu tu wafanye kazi ambazo wanajisikia, kwa sababu moja kati ya vilio vingi ni kwamba dunia imeshabadilika.
Ndio.
Kila sehemu kuna pesa. Inategemea tu userious wako, investment yako na how uko serious.
Na una handle vipi ile unachofanya?
Yes.
Ndio.
Aya, na muda, kucheza na muda. Kwa hiyo kama zamani kweli ilikuwa ngumu, lakini sasa hivi pesa ipo.
Yaani hata zamani ilikuwepo, of course, hamna hata yeah, zamani pia pesa sio kama ilikuwa hakuna.
Ilikuwepo. Yeah. Sio kwamba ilikuwa hamna kabisa.
Mfumo tu wa wanamuziki hapa jinsi walivyokuwa wanaenda ndio ilikuwa inaonekana kama hakuna, kwa sababu mtu kama Michael Jackson hajaimba muziki leo, kaimba zamani.
Naam.
Sasa huwezi kusema zamani no, pesa ilikuwepo always, isipokuwa tu band za hapa, namna jinsi walivyokuwa wanafanya kazi zilikuwa kwanza sio za kwao.
Yes. Pesa haikuwepo. Naam.
Wanamuziki waliowahi kumiliki band hapa miaka hiyo ni kama labda Remi na nani mwingine, wachache sana, kitu ambacho sasa hivi sio ni issue.
Sana ya. Okay, sasa mimi tuachane na mambo ya familia, twende moja kwa moja kwenye muziki wako.
Na
Wewe ulivyojileta sokoni umekuwa wa kimataifa moja kwa moja. Ni kama haukuhaso sana na soko la ndani kwa ninavyoona mimi, lakini. Yaani kwa soko la ndani haukuhaso sana kuinvest.
okay.
Lakini once nilivyokuwa na kuona ni gari limeshawaka. Huyu mtu mbona yuko hivi, lakini hayuko kwenye media sana, hayuko hivi sana. Nini ambacho kimefanya lifestyle yako imekuwa tofauti kabisa na wasanii wengine?
Yes. Ni hivi kwa sababu lifestyle ambayo nilichagua katika muziki tofauti sana na wasanii wengine kusema ukweli.
Naam.
Mi nipo sana kwenye production, siko kwenye communication sana.
Okay.
Yaani na hapa sina nyimbo kama za albamu mbili ambazo hazijarekodiwa na nyimbo za albamu moja ambayo imesharekodiwa East African Records Kampala, Uganda.
Okay.
Na kabla ya hapo nilirekodi albamu yangu ya mwisho 2016 Ketebul Music Nairobi. Kwa hivyo siko sana kwenye communication, nimebase sana kwenye production, kwa maana ya kwamba tengeneza show na uza show, tunafanya concert, vitu kama hivyo.
Au
Na mambo ni mengi kwa kweli, kwa sababu kama jinsi ninavyofanya kazi, au sio? Pesa ya kwenye concert ndio hiyo pesa ya kuendesha maisha. Kwa sometimes ukuta ngumu kutoka siku moja sema ngoja nikarekodi leo, ngoja nikafanye moja mbili tatu ili kusudi nipeleke kwenye TV au nini, sababu mara chache nimewahi kupeleka nyimbo kwenye media na kulikuwa na Bwana, unajua mpigie mtu simu, hang out naye, sijui unywe pombe naye, sijui weekend muonane na presenter, sijui mpe hela kidogo, kitu ambacho naona hii kidogo kinyume.
Yeah. Obstacles.
Sasa nikaona we piga kama hutaki, it's okay. Na as a result ni kweli hawafanyi kazi, wengi wao wafanyi kazi kwa weledi. Kwa hiyo unaachana nao, unafanya mambo mengine, kwa sababu style ya muziki ambayo nimeichagua, media ipige isipige, sisi we move on.
Wakipiga kama hawajapiga.
Wakipiga kama hawajapiga wapige, yani ndio hivyo. Hapa tuna tons of concerts everywhere.
Okay.
Tunaenda labda Nairobi, tunaenda Kampala, tunaenda Addis Ababa, unajua ile Kigali, Burundi na hivyo. And we go, we do our job, we come back.
Labda Leo.
The money we pay bills, life goes on.
Bwana, kuna kitu ambacho mimi nimejifunza kutoka kwa Leo, lakini pia mwanahabari au mtu yote unayedili na music industry hii yetu ya Bongo lazima ujifunze kidogo, kwa sababu tutakuwa tunawanyima watu wengine flavor kwa kudhani tunambania mtu fulani, kwa sababu once usipoupeleka muziki wa Leo masikioni mwa watu, kuna watu wanakosa, hawana uwezo wa kuja kwenye concert, lakini pengine wangeusikia redioni, ungekuwa umeshawaburudisha, ungekuwa umefanya kazi yako. Hii huoni kama pia kuna watu wananyimwa haki zao za msingi kwa sababu ya wewe ku lack communication na watu wako moja kwa moja?
Yes, ni kweli. Ni kweli uko sahihi, lakini sasa as an individual artist, au sio?
Yeah.
Kuna kitu kinaitwa fame, yani umaarufu, au sio? Na kazi ni vitu viwili tofauti. Kuna umaarufu na umahiri, sijui hapa Waswahili wanasemaje, lakini unaweza ukawa kwenye kazi yako mahiri bila hata jirani yako kujua unafanya nini. It's still okay, kwa sababu si ni kazi. Ni kama kazi kama nyingine, sio tu tumeingia ili tupate labda umaarufu.
Umaarufu.
No, kama ukija it's okay, lakini kama hujaja it's also fine.
Okay, amesema umaarufu na umahiri. Sasa sisi ngoja tukaone umahiri wake kwenye kazi anayoifanya. Si kazi nyingine, ni kazi ya muziki tu. Sisi tunachapa ngoma.
Usinione nina feli mimi we, sio kama mbumbumbu mimi we, kila mwaka nina feli mimi we, mimi we, sio kama mbumbumbu mimi we, naumia moyoni, ninateseka akilini, kiza mbele usoni mie, macho yangu hayaoni. Lugha ya kikoloni, lugha ya kikoloni, Kiingereza, Kiingereza, oh, oh. Usinione nina feli mimi we, sio kama mbumbumbu mimi we, kila mwaka nina feli tu mimi we, mimi we, naumia moyoni mi, ninateseka akilini, kiza mbele usoni mie, macho yangu hayaoni. Lugha ya kikoloni, lugha ya wakoloni, Kiingereza, oh, oh. Kiingereza, e jamani Kiingereza, Kiingereza, e jamani Kiingereza, lugha ya mama yangu Kiswahili mi, nyumbani kwetu Kiswahili, vyombo vya habari vingi Kiswahili tu, kila mtu Kiswahili, shule Kiingereza, jamani Kiingereza, Kiingereza, jamani Kiingereza. Mbona, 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 mbona we, mbona, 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 Mbona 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 Wajerumani wanajifunza kwa Kijerumani, Wafaransa wanajifunza kwa Kifaransa, Waswahili bahati mbaya sie, ndo maana tunafeli, ndo maana ndo maana tunafeli, kinatufelisha Kiingereza, ndo maana tunafeli, ndo maana ndo maana tunafeli. Hata walofaulu si kama wana akili sana, wamekalili kalili tu, wamekalili tu, wamekalili tu. Ndo maana mchana wa jua kali wanavaa suti, wamekalili tu, wamekalili tu, wamekalili kalili tu. Ndo maana tunafeli, ndo maana tunafeli, ndo maana tunafeli, ndo maana tunafe fe fe, ndo maana tunafeli, ndo maana tunafe fe fe, ndo maana tunafeli. Kiingereza, e jamani, Kiingereza, Kiingereza, jamani, Kiingereza, ha ha ha.
Wewe sio muumini wa communication, lakini mimi nimekuhimiza na kusisitiza turudi kwenye communication.
Tutarudi na in fact mwaka huu ndio moja kati ya my new year resolution ni kurudi kwenye communication na production, maana nina mzigo mkubwa wa nyimbo.
Yeah. Yes. Na tutegemee humo ndani tutamuona binti yetu.
Mungu akipenda inshallah, kwa sababu ni moja ya plan vile vile.
Okay.
Tuna kitu tunaita, tunakiandaa kinaitwa Mkanyia Reunion.
Oh, hata mzee anaweza akawepo, babu mtu.
Hiyo mzee atakuwepo, mimi nitakuwa na my young brother na binti pia anaweza akawepo.
E bwana, it's a good news kwa sababu hii ni familia ya vipaji. Unajua vitu vingine wanakwambia kipaji kiwepo sehemu yoyote kitajidhihirisha tu.
Yeah. Aha. In fact tuna nyimbo la tunaimbaga mimi na binti wangu nzuri sana, lakini bado tutatishia baadaye kidogo.
Ndio. Bwana, mimi umezungumza mambo mengi sana. Wewe ni mwandishi mzuri sana, hasa kwenye serious issues, mapenzi, lakini nimependa ulivyozungumza lugha ya Kiswahili, lugha adhimu ya Kiswahili ambayo hata kiongozi wetu mkuu wa nchi, kiongozi aliopita wa nchi, hata mama yetu pia anatusisitiza bado tuzungumze Kiswahili, tukifanye Kiswahili kuwa lugha yetu mama.
Ndio. Ndio. Ni lugha yetu.
Yaani tukifanye zaidi, unajua hasa kwenye sanaa, mashule, wapi, naona ni mjadala mkubwa sana.
Ndio. Ndio, lakini unajua sio tu tunahimizwa, itakiwa iwe automatic.
Naam. Okay.
Haikupaswa kuhimizwa.
Kupigiwa kelele.
Haikupaswa kwa sababu hii nchi ina vitu vingi ambavyo nchi nyingi hazina.
Ndio.
Na hii huwezi kuiona kama hujapata bahati ya kutembea kidogo.
Ya, naam.
Sasa hii Kiswahili is a big deal. Kujua tu Kiswahili peke yake, it's a big deal kwa sababu usijishushe.
Kwa hiyo mimi nisijikute nisijichukulie poa.
Yaani
Nisijichukulie poa.
ukiona unaanza kulemewa na mawazo ya debate kwamba za Kiswahili au Kiingereza, achana na Kiswahili is proper. Ni lugha ambayo imetu unify Watanzania wote. Ni lugha ambayo tuko proud nayo. Na kuna nchi kibao sasa hivi
Wanajifunza Kiswahili na wanazungumza pia.
wanajifunza na wanalazimisha kujifunza Kiswahili. Kwa hivyo nafikiri ni kitu chema kwamba kama taifa tuweke msisitizo pale, tuweke msisitizo hapo kwenye Kiswahili. Na kitu pekee, trust me, ambacho kinafanya Kiswahili kififie au kionekane kwamba lugha ya kuna matumizi ya Kiingereza, na sisi wenyewe Waswahili tuna vimaneno vya hapa na pale ambavyo havina msingi.
Yeah. Yes.
Kwa mfano sema, wewe umefika tu, appointment ilikuwa saa 4, wewe umefika saa 5, huu mambo ya Kiswahili. Ina maana gani?
Tayari umeshakidogoisha Kiswahili.
Una kidogoisha Kiswahili. Mtu anakaa kwenye slums, mtu anakaa sehemu ambazo zile makazi ambayo ya watu wa hali ya chini.
Yes. Wewe unasema unakaa Uswahilini.
Unakaa Uswahilini.
Naam.
Sio sawa sawa. Na au sio?
Yeah.
Uswahilini ni sio sehemu duni.
Naam. Na lugha yetu sio duni kwa sababu ina wingi wa misamiati.
Sio duni. Ehe, lakini ukikikumbatia Kiingereza, lugha ya colonizers wetu, automatically unakidogoisha Kiswahili.
Kiswahili.
Unafanya Kiswahili kionekane dhaifu kwa sababu tu unaona kama hii ndio trend, hii ndio labda style nzuri ya maisha. Sio kama na ugomvi na Kiingereza, hapana.
Hapana.
Mimi watoto wangu kwanza Waingereza anyway, na ni Waingereza by national, au sio?
Wanazungumza lugha na wengine. Okay.
Kwa hiyo na naongea nao Kiswahili na Kiingereza vile vile, ila shida ni kutumia Kiswahili, kutumia Kiingereza kama language of instruction kwenye shule za Tanzania, kwa sababu mtu mwingine uko Tandahimba Secondary School, kazaliwa Tandahimba, kakulia Tandahimba, afu akifika primary mpaka darasa la saba yote Kiswahili, and then suddenly
Yes. Kukidogoisha Kiswahili. Okay. Naam. Kiingereza. Masomo yote. Bwana leo ana maneno mengi sana, lakini haya maneno anayoongea hapa hajayaongea kwangu tu au hajaongea kwako tu, pia ameyaweka kwenye version ya nyimbo. Kwa hiyo ni mmoja kati ya msanii ambaye ana sana vitu ambavyo vipo, fanya sanaa ya vitu ambavyo vipo.
na ndiyo tunaishi navyo.
Yes.
Aha.
Sasa mnapenda sana kuimba na magitaa. Kabla hujaimba na gitaa kidogo basi tupate hiyo Kiswahili kwa version kidogo tu.
Aha.
Akapela, mimi nataka uniimbie akapela.
Sawa sawa.
Kidogo tu.
Usinione nina feli mimi we, sio kama mbumbumbu mimi we, naumia moyoni, ninateseka akilini, kiza mbele usoni, macho yangu hayaoni, lugha ya kikoloni, lugha ya kikoloni, Kiingereza.
Hapo hapo baba. Bila shaka hata nyumbani wamepiga makofi kwa sababu umetendea haki sana lugha yako ya Kiswahili. Ngoja tuone sasa version ya gita acoustic mnaita kitaalamu eh?
Ndio
Ngoja tuone hiyo lugha nyimbo inaitwaje?
Kiingereza.
Kiingereza. Wimbo unaitwa Kiingereza.
Yes, wimbo unaitwa Kiingereza.
Kiingereza.
Yes.
Okay, Kiingereza. 1 2 3 twende.
Kiingereza, jamani Kiingereza. Kiingereza, jamani Kiingereza. Lugha ya mama yangu Kiswahili mi. Nyumbani kwetu Kiswahili. Vyombo vya habari vingi Kiswahili tu. Kila mtu Kiswahili. Shule Kiingereza, jamani Kiingereza. Kiingereza, jamani Kiingereza. Mbona, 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 mbona. Mbona we, mbona, mbona, mbona. Mbona, mbona, mbona. Mbona, mbona, mbona. Wajerumani wanajifunza kwa Kijerumani. Wafaransa wanajifunza kwa Kifaransa. Waswahili bahati mbaya sie, ndo maana tunafeli, ndo maana ndo maana tunafeli. Kinatufelisha Kiingereza, ndo maana tunafeli, ndo maana tunafeli, ndo maana tunafeli.
Okay, kazi na dawa kama nilivyokuambia kwamba burudani ndio sehemu ya mchezo, lakini pia tunapata madini kutoka kwa Leo. Yeye leo amekuwa mwalimu wetu. Yeye leo amekuwa mwalimu wetu kwa sababu tunaelekezana mambo mengi sana kuhusiana na muziki, lakini pia leo imekuwa ni siku ya bahati kukua na Leo.
Yeah. Leo amekuwa ndio. Aha, mistari naona inashuka.
Safi. Na mimi niseme tu, unaelekeza kama mwalimu.
Naam. Aha.
Unafundisha?
Ndio, mimi ni mwalimu part time kwenye shule kama tatu hivi za international schools, na pia nafanya private lessons kwa za music na guitar in general.
Naam. Okay.
So yes, mimi ni mwalimu. Aha.
Mwalimu huwa na mambo mengi sana ya kuzungumza.
Naam.
Wanasema mwalimu yeye huwa faulu. Mwalimu husoma tu mpaka mwisho wa nani.
Yeah, mwalimu. Aha, ndio, ni kweli.
Yeah, na walimu wako ni wa kukaa darasani ukasoma au ulikuwa ni walimu tu wa kutumia talanta?
Naam. Zote mbili, talanta na pia nilisoma.
Naam.
Kabla ya kufundisha lazima usome, na mimi nilisoma music theory hapa wanaita Russian Culture Center.
Russian Culture Center.
Kulikuwa na Warussia pale wanafundisha music theory. Pale ndo nilikosoma na nilifanya mitihani ya ABRSM kutoka England na nilipata grade 8 pale, ndio grade ya mwisho.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo yes, na kabla ya hapo nilijifunza nyumbani kwa mzee na mpaka sasa bado tunajifunza.
Kwa mzee.
Kwa hiyo hizi hizi mimi nilisoma hapa Mlimani, tulikuwa na Kasiza enda Mlimani hapo shuleni, hiyo ndio la nilisoma pale mpaka darasa la saba, baadaye nikaenda Kinondoni Muslim mpaka form 4, baadaye tukaingia kwenye shule za kujiendeleza hizi mpaka high school.
Leo ulisoma shule za kawaida hizi hizi? Ndio. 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 Yeah.
Baadaye nikasema nika apply university kama tatu. Nakumbuka moja mbili zilikuwa Marekani, moja Uingereza. Ilikuwa kuna utata kidogo kwa sababu walikuwa wanataka nifaulu mitihani fulani kutoka nani hapa wapi wanaita British Council.
Utata wa nini tena?
Wanasema kama unatoka kwenye nchi ambazo hazizungumzi Kiingereza moja kwa moja.
Lazima ufanye mtihani pale.
Ehe, sasa nikafanya mtihani pale nikafaulu, lakini ada ilikuwa ndefu sana.
Ndio. Ikawa ndefu sana.
Na kwa nini niliapply hivi vyuo? Sikutaka kwenda labda Mlimani au wapi, kwa sababu nilikuwa nataka nikasome muziki.
Ah, muziki pase.
Yes, lakini huku kwingine wana na hizo kozi kwa nataka mimi hazikuwepo. Nikaona kama naenda kusoma political science, kwa nini nipoteze muda wote wakati mimi sina mpango na political science?
Okay.
Ni bora ni stick kwenye muziki, na ndivyo hivyo nimeendelea mpaka sasa. It's okay.
Kwa hiyo leo uliona umezaliwa wewe ni mwanamuziki.
Yes, lakini vile vile ni kazi tumefanya.
Ah, yani kwamba haukuwa na plan B.
Plani zipo, lakini kabla, si ndio?
Ah, nazungumzia kwa sababu tunavyosema kwamba ili ufanikiwe, unabidi ufanye kitu ambacho ni starehe yako.
Yeah.
Je, passion ya moja kwa moja kwako ilikuwa ni muziki maana yake?
Passion moja kwa moja ilikuwa muziki, na ndio maana unaweza kuona mpaka leo hii tunaendelea na vile vile tuna share the music education na watu wengine kwenye shule na nini, hata labda 70% ya kipato kinatoka kwenye music education, yani kwenye shule ninazofundisha, sio wanavyonilipa.
Ah, okay. Ah, okay. Kipato chako. Ah, okay. Wanavyokulipa kule. Ndio.
Kwa hivyo unaweza kuona kwamba always plan B ipo. Hata hizi shule zingeweza kuniajiri kama permanent teacher, lakini kaona bora iwe part time ili kusudi niweze kufanya sehemu mbili tatu tofauti.
Oh. Part time.
In fact hata sasa hivi nina class nyingine.
Una class, okay, sawa sawa.
Yes, kwa hivyo ndio namna tunavyoishi na ni kitu ambacho ukikifanya vizuri kizuri kwa kweli, sababu kwa wakati tunamaliza high school kuna watu walikwenda university of course, wakana leo hata wewe with your music how can you make it?
Labda
Unajua ile wewe you won't make it without a degree. Mimi nikamwambia it's okay, mimi I don't need to make it, me I'll be okay, au sio? Lakini sasa hivi man, unajua sometimes ndio hivyo, kuna mambo mengi ya kujifunza, lakini consistency inatakiwa, talent unakuwa wanasema professionalism ile lazima iwe pale.
Okay. Leo una siri gani wewe na gitaa? Kwa sababu inaonyesha ni instrument ambayo unaimudu vizuri. Unaielekeza ifanye kile ambacho unachokitaka.
Aha.
Iongee maneno ambayo unataka yaongee.
Sio kama kuna siri yoyote, nafikiri ni hiyo partnership nilikuwa nayo toka muda mrefu kidogo, kwa sababu na si chini ya miaka 32 niko nayo au pengine zaidi.
Kuna
Kwa hivyo mimi na gitaa tumekuwa pamoja, tunajuana vizuri.
Ah, okay. Okay.
Pengine ananijua vizuri mimi ni gitaa na simu yangu.
Ah, okay.
Yaani ndio vitu ambavyo tuko pamoja navyo muda mrefu, afu tuko muda mwingi navyo.
Vinakujua muda mrefu au muda mwingi.
Katika siku moja tunaweza kuspend kama labda masaa 15 pamoja.
Au kuna siku gitari lilikusaliti kwenye show?
Sio kusaliti, lakini disappointment za hapa na pale. Uko katikati ya show afu nyuzi inakatika, afu nyuzi mpya.
Ndio. Ah, okay. Ah.
Ndio maana always kwenye performance lazima nakuwa na gitaa mbili.
Yeah. Ah, okay.
Na hii Epiphone ambayo ndio my preference, yani hiyo ndio naipenda zaidi.
Ndio.
Alafu vile vile nina Gibson ambayo ndio gitaa ya ziada. Na hii itakuta ndio kama mtu ana labda ana concert alafu labda gitaa yake ina shida, always ndo nampaga hii. Unajua tuna hiyo inatokeaga pia. Yaani kama unakwenda kwenye concert labda kuna band labda mbili zinafanya alafu ile piga gitaa band nyingine unaona anapata shida na gitaa yake, basi huwa na mwazima ile nyingine. Au kama unanipigia simu mchana, bwana nina concert jioni alafu gitaa yangu imezingua, nakwambia karibu chukua, nampa ile nyingine, sio hii.
Sina gitaa. Sio hii
Hiyo ni watu wachache sana wameweza kuitumia hii.
kuitumia. Hii inauzwa bei gani?
Hii nilinunua London pound 900. Sijui kwa Kitanzania sikumbuki vizuri, sio mzuri sana kwenye mahesabu.
Kitanzania inazikaa bei gani? Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2011.
Nadhani tutajaribu kuitafuta kwa kipindi hicho ilikuwa na thamani ya shilingi ngapi?
Hiyo watu wenye aha, lakini ni gitaa ambayo iko sealed kwanza, haina ndani, yaani ndani yake iko sealed.
Okay. Ah. Ah, oh.
Wakati nanunua nimegeuza geuza, sema kamuuliza captain pale, oya hii mbona vipi kama ikiharibika?
Vipi?
Sema hiyo haifunguliwi ndani na guarantee yake ni miaka 100.
Kwa hiyo hii ndio
Kwa hivyo guarantee yake miaka 100, amenipa kadi fulani.
ikiharibu unarudisha.
Wala na unarudisha, wanakuletea, wanakuship kutoka wewe ulipo popote pale, nasema chukua nyingine, haijawahi kuharibika na wala hamna noise yoyote, hamna.
Wanakuletea kwamba na haijawahi kuharibika hii. Inawezekana ikawa ndo mali yako unayopenda kuzidi mali zako nyingine zote.
Yes and no, hii ndio imeleta vitu vingine vyote vingi, tuseme sio vyote, lakini angalau asilimia labda 90 ya vitu ambavyo ninavyo leo.
Kuna kitu ambacho huwa kinanishangaza sana. Mi hupenda yani ukuona unapenda kupanda madefender. Gari fulani yani.
Land Rover.
Ma Land Rover ya kizamani sana.
Yeah, bwana tuna historia nayo. Mimi nina historia nayo kidogo.
Ndio.
Nazipenda tu simplicity jinsi zilivyo, alafu hazina, it's a fashion najua.
Okay.
Yes. Ile 109 sio?
Naona mara nyingi sana. Na nikategemea leo utakuja nayo hapa.
Yani nayo always nakuwa nayo. Nilikuwa nije nayo lakini tu nikaona ngoja nije na Uber ni bora zaidi.
Sawa, lakini moja kati ya vitu ambavyo unajiweka tofauti ni pamoja na mavazi, usafiri, pamoja na staili yako ya muziki.
Yes. Ndio.
Umefanikiwa kutengeneza muziki wako. Yaani unajua kuna mtu anakuwa na version ya muziki ambayo anaimba yeye tu.
Aha.
Huu muziki mimi sikuwahi kusikia kwa mtu mwingine.
Ndio. Ndio hii
Labda kama wapo unaweza kunitajia nani anaimba muziki kama wewe? Na mpaka jina nikasikia blues nini?
wapo ila Swahili Blues.
Swahili blues.
Yes.
Hii ni ya kwako wewe, version ya kwako wewe.
Ndio. Mimi ndio creator wa hii, founder wa hii.
Creator, founder, Leo Swahili Blues.
Aha.
Hakuna mtu mwingine anaimba Swahili Blues.
No. Tulizoeana wawili, mimi na wangu bangili mie, tulizoeana wawili sie, mimi na wangu bangili oh. Mfuko wangu katoboka, bangili yangu mie amedondoka mimi wo.
Mfuko wangu ukatoboka, bangili yangu miyamedondoka wo. Chakula silimie, usiku silali, namuwaza bangili mie, namuwaza bangili mie, namuwaza bangili mimi we, namuwaza bangili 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 bangili. Bangili yangu miyabati haina thamani machoni kwenu nye. Bangili yangu miyabati tu haina thamani machoni kwenu nye, ila kwangu mimi moyoni tu, ila kwangu mimi moyoni tu. Yangu bangili mie, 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 yangu bangili mie. Thank you.
Okay, Leo.
Yes.
Moja kati ya vitu ambavyo wenzetu wamefanikiwa Nigeria, South Africa, Congo, ni pamoja na kuwa na alama ya muziki wao.
Aha.
Yaani ukisikia tu sikio lako linakwambia hii ya mapiano kwaito, hii ni South Africa.
Unajua. Ndio.
Ukisikia rumba seben
Ndio.
nadhani ni DRC yao.
Unajua ni DRC au sio?
Na ukisikia muziki fulani kama Afropop wenyewe wanauita sasa hivi, unajua ni Nigeria.
Aha. Aha. Ndio.
Sisi tunaimba Bongo Flava.
Ndio.
Japo sometimes sisi tunaingiliana sana na wenzetu zaidi ya wao wanavyoingiliana na sisi.
Aha.
Hii ni faida kwetu au ni hasara kwetu?
Well, hii inategemea wewe unaiona kwenye engo gani. Inaweza kuwa faida ukitaka iwe faida, lakini ni hasara.
Wewe ni hasara.
Mimi naona ni hasara kwa sababu kwanza inaonyesha namna gani wale wanaodili na hivyo vitu walivyokuwa na uwezo mdogo wa kubuni.
Okay.
Na kubuni unaweza ukawalaumu pia. Kubuni ni uwezo ambao mtu anaupata baada ya kuwa na uwezo fulani kwenye taaluma hiyo.
Okay.
Sasa kama shule hakuna, tutarajie kitu gani? Haiwezi kuwa na miujiza. Hamna miujiza kwenye haya mambo.
Okay.
Kwa mfano, miezi iliyopita tuliona serikali ilitilia mkazo kwenye swala la namna kutafuta mdundo wa taifa.
Wa taifa.
Yaani maana yake ni sawasawa huko beach, Coco Beach pale, au sio?
Yeah.
Alafu mtu anasema bwana tutafuteni mchanga hapa mweupe tena.
Tafuta mchanga mweupe.
Wakati sisi tuko hapa, we mchanga mweupe vipi? Si ndio huu hapa?
Yeah.
Sasa maana yangu ni vipi? Hao watu kwa mfano uliowataja South Africa, Nigeria ni wapi, au sio?
Yeah.
Sio tu wana taaluma nzuri ya muziki, lakini angalia lifestyle yao. South Africa wana vitu fulani, usiachilie mbali muziki, wana appearance zao fulani, kwamba unaona hii unajua hii South, aha.
Ukimuona tunajua bondeni South yeah.
Nigeria the same, wana manguo yao yale, yani vitu vya kwao wanavipa thamani tofauti sana na sisi.
Majoho yao yale. Japo Wakongo ndo wametohoa kidogo pale Ufaransa. Ukimuona huyu Mkongomani huyu.
Na hata ukizungumzia swala la Ufaransa, Wakongo ni kulinganisha na mataifa mengine ya kutoka Afrika, Wakongo na wako kidogo sana.
Yes.
Kwa unakuta sana wa Mali, Senegali na West Africa wako wengi zaidi.
Okay, yeah.
Tukija hapa kwenye muziki, mi naona ni sijui ni ushamba au vipi, sijui unaweza kuitaja, lakini vya kwetu ni bora, isipokuwa tu hatuwezi au hatuja bado kuvitumia, kuvitoa kwenye huko vilipo tuvilete mjini, afu tuviweke ki generation yetu, sababu hata mapiano original kabisa ya mapiano haiko hivi tunavyoiona leo hii, ile imedevelop, na hata na sisi leo hii tunawasaidia wale kudevelop muziki wao, wakati wa kwetu umebaki.
Yeah. Okay. Tuvilete kwenye generation hii kimjini. Okay. Yeah. Kuidevelop sawa. Kwa sababu wanasema huwezi kukopi kitu kibaya, na ukiona unakopi kwa mtu maana yake amekuzidi.
Maana amekuzidi. Na kwa nini umetuzidi? Sababu ziko nyingi. Ukiona mpaka tunakaa kutafuta vazi la taifa au mdundo wa taifa, maana yake kuna shida.
Naam. Kuna shida kidogo.
Kuna shida kidogo. Kinachotakiwa ni watu waache kuiga. Wataachaje? Media ina nafasi kubwa sana.
Okay.
Watu wakiacha kuiga, wakikipa nguvu mila zetu na desturi zetu, wakizipa uzito unaostahili, hata mavazi yetu tu, unaona, hata jinsi ya appearance hapa na pale na nini, kuna vitu bado vipo vya Kitanzania ambavyo dunia bado nasubiri kuona, lakini hatuwezi kuonyesha kwa sababu hatufikirii.
Kupromote cha kwetu. Yeah. Yeah. Naam. Okay. Kwamba ni kitu cha
Ubongo wetu tuko zaidi tunaona angalia labda Nigeria wanafanya vipi leo, Kongo wanafanya vipi.
yeah.
Na kweli sisi waigaji wazuri sana, waigaji wazuri sana.
Okay. Tunakopi vizuri.
Na ndio maana unapofanya kitu, unapojaribu kufanya kitu original, wewe ndio unaonekana, mbona wewe you don't sound Tanzania?
Watanzania wako huku.
Watanzania wako kitu ambacho is wrong, au sio?
Yeah.
Kwa hivyo kama tukiacha kuiga, kinachobaki ndo cha kwetu, tukidevelop hiko. Hapa kuna vitu mjomba vingi vingi, ila tu hatuja bado kuna sehemu tunakwama.
Eh.
Sasa hapo tunapokwama ndio na sisi sasa tunatumia upenyo ule ule kuona fursa iko wapi.
Iko wapi? Sawa sawa.
Unajitenga nao, wao wamekaa huku, sisi tunapita pale, na ndipo tunapopita sisi.
Pamoja na kufanya kolabo za matamasha,
Ndio.
labda tutegemee pia kuna muziki utakuja kutoka, labda nisikie wewe umefanya na Sugu, sababu Sugu sio hapo tu kukuona, hata ile tamasha ambalo rais siku ile alikuwepo.
Aha. Ndio. Sugu mwanangu, tutafanya ngoma, tutafanya ngoma, tutafanya ngoma.
Ulikuwepo eh? Ni mwanao. Ndio. Of course, kwa sababu tupate version fulani pengine ndio inaweza kakomboa sasa.
Aha. Ndio. Huwezi jua, lakini mambo yako mengi, mambo yako mengi na muda kidogo, muda mchache.
Ndio. Na mlijuana katika mazingira yapi? Kwa sababu naye ni mkongwe sana kwenye muziki wa nani? Yeah.
Muziki of course.
Oh.
Tulijuana kwenye muziki, tulikutana kwenye nafikiri ilikuwa tamasha moja liliandaliwa na ubalozi wa Belgium nafikiri.
Kwa sababu naye si haba, ni mtu wa kujitoa, anasafiri sana.
Afu anajua, kaka mkubwa anajua.
Okay.
Aha.
Ndio.
Yani muziki unaona kabisa upo.
Yeah.
Wala. Kwa mambo ni mengi, tuna ma project kibao yanakuja.
Kwa hiyo tuna hiyo ya Legendaries na Zemuzika.
Tuna Zemuzika, tuna Legendaries, alafu kuna Kuna project za Swahili Blues.
Okay.
Tuna concert za, tuna project za kufanya na kuna DJ mmoja, producer DJ anatoka Ufaransa huko.
Okay.
Tutafanya naye pia. Sasa huyu anakuja kufanya kitu tofauti sana na kitu chake kama kikifanikiwa kwa asilimia hata 50, it's a big step.
For us.
Huyu anakuja kufanya kitu ambayo hamna mtu aliyokufanya.
Nini hicho?
Sasa kiko confidential kidogo.
Hutaki kuwa ni cover, lakini pia kwa sababu upo, uzuri ni kwamba upo na wewe upo.
Huyu akija tutakuja kufanya na interview.
Tutabidi tuje na sisi tujaribu kupata madini na sasa kama ulivyosema huu ni mwaka wa communication, mwaka wa projects.
Yes.
Usisite hapa TBC2 ni nyumbani.
Big time. Yes, hapa mimi anytime.
Yes. Yeah, welcome. Watu wanatuangalia na wanajua na wataelewa na utapata feedback kwamba unachokifanya kinaonekana.
kabisa kabisa
Sasa Kwa kuagana, kwa sababu hatuwezi kuongea yote.
sawa sawa. Naam.
Sisi tunaomba utualike tu zaidi kwenye matamasha yako.
Karibuni sana. Na baada ya wiki mbili nitakuwa na tamasha na msanii kutoka Nairobi. Anaitwa Michel Ongalo. Itakuwa tarehe 15 tutafanya pale Alliance Française. Na tarehe 17 nitakuwa na concert Party by Night pale Zanzibar. Na tarehe 19 nitakwenda Kinshasa mpaka tarehe 23. Alafu nitapita Addis Ababa, then nitarudi Dar es Salaam. Usipate tabu Neema, uliyoyafanya siyo mageni hapa duniani. Ikiwa ni mapenzi bibi, wapo waliopendana kama watoto mapacha ngao. Penzi upepo, haya mapenzi zimaua. Sina neno mimi kwa kuwa najua huyo ni mzazi mwenzio. Penzi upepo, penzi maua, mapenzi upepo tu. Penzi maua, penzi upepo. Hata shemeji zako kitimtim na kunde, mimi niliwatuma waje wakupe salamu zangu bibi. Haya mapenzi, penzi upepo, mapenzi, penzi maua, haya mapenzi, penzi upepo.
Kwenye mitandao ya kijamii vile unapatikana na YouTube na kazi zako ambazo ziko tayari na vitu vingine kama hizo.
Yes, kwenye mitandao ya kijamii nipo Facebook Leo Mkanyia, lakini Instagram imebadilisha kidogo. Imekuwa Mkanyia Leo.
Okay, @Mkanyia Leo. Jamani, Instagram kidogo vice versa, @Mkanyia Leo.
Na YouTube pia niko Leo Mkanyia. Na Yes.
Leo Mkanyia.
Yeah, tuna push.
Na ngoma ambazo ziko tayari kule YouTube.
Kule kuna Bangili, kuna wazazi wangu, kuna manyimbo mengi sana hata
zote zina video?
Yeah, zote na video, yes, of course zote na video.
Basi kwa sababu version zote na hapa ni TBC2 basi zishaonekana.
Yes, zote Zote zipo. Kwa hiyo yes, kuna nyimbo nyingi kusema ukweli.
Yeah.
Yeah, zipo.
Mimi nikushukuru sana leo.
Asante sana.
Asante kwa kuja.
Shukrani.
Asante kwa kuwa mvumilivu.
Yeah.
Tuko hapa tunaitaga njia panda ya kwenda mjini. Kwa hiyo ukitoka hapa tunaelekea tu moja kwa moja. Bwana Leo Mkanyia huyo ni nguli. Mimi namuita nguli kwa sababu anafanya vile vitu ambavyo ni Unaweza kuwa na umri mdogo, uwezo mkubwa. Hiyo ipo, inawezekana kwenye dunia sasa, kwa sababu tumesema sisi tunafanya kile tunachokiweza na tunafanya kwa uwezo, kwa sababu uwezo unajitosheleza. Kwa hiyo hii ni dansi la Bongo, dansi lolote ambalo hapa Bongo linafanya vizuri. Leo tulikuwa na African Blues kwa sababu Swahili, okay, fine. Leo tulikuwa na Swahili Blues, moja kati ya kitu ambacho ni cha tofauti na kitu kigeni masikioni mwako, masikioni mwangu kwa umbali, lakini vile nilikuwa nakisikia mara kwa mara kwa sababu nilikuwa namfuatilia huyu bwana. Karibu na tuendelee kutazama sana dansi la Bongo la Kitanzania. Fahari yetu sisi wa Tanzania tunayezungumza lugha moja tu ya Kiswahili, lugha adhimu. Hapa TBC2 ya kijanja zaidi, na mimi naitwa Golden bwana, mtoto mdogo mwenye bahati zake. Golden Golden Journalist Solo Sankara, sura ya TV, sauti ya redio. Tajiri. Mpaka wakati mwingine, bye bye.